Naam, barabara kabisa. Kwenye wiki iliyopita tuliona Sara akitoka darasa la saba akiwa amefaulu kuelekea kidato cha kwanza. Kufaulu kwa Sara kunaleta matumaini na kunampoza machungu mzee Yoremi ambaye alimuumiza sana dada yake Sara aitwaye Angel asome, lakini yeye hakusikia maneno hayo. Mwishowe alipata ujauzito akiwa darasa la saba, wakati huo Sara alikuwa darasa la tano. Ujauzito aliopata Angel ulimfanya kutokuwa na furaha ya kutosha kutokana na baba yake mzee Yoremi kumsema mara kwa mara. Tunaendelea sasa na wiki hii. Kitendo cha kusakamwa na kuitwa majina kibao ambayo sio mazuri, malaya, usiye na akili, mpumbavu, kilimfanya Angel amchukue mwanaye ambaye wakati huo alikuwa na miaka 3 na kumpeleka kwa wazazi wa kijana aliyempa ujauzito, na yeye mwenyewe kutimkia mjini bila ya kuaga. Angel alipofika jijini Dar es Salaam akaanzisha mahusiano na kijana aliyeitwa Elton George, wakawa wakiishi pamoja. Sara akiwa kidato cha pili alijikuta katika wakati mgumu yeye pamoja na familia yake pale mama yake alipoanza kuumwa mara kwa mara, na hivyo kumfanya Sara kushiriki sana shughuli za nyumbani, na hivyo taratibu alianza kupoteza uwezo darasani. Mwaka uliofuata Sara alikuwa kidato cha tatu, ndipo ilipobainika kwa uchunguzi wa kitabibu ya kuwa mama yao Sara ana saratani ya matiti. Hivyo ikambidi aende jijini Dar es Salaam ili kupata tiba ya mionzi katika hospitali ya Ocean Road. Hivyo mama yao akawa jijini Dar es Salaam akiishi kwa mwanaye Angel. Kuugua kwa mama Sara kulimfanya mzee Yoremi kupoteza kabisa furaha na hivyo kutumbukia katika ulevi. Hali ya ulevi iliyoingia kwa mzee Yoremi ilimwathiri sana Sara, kwani sasa alihitajika zaidi kuangalia usalama wa baba yake pamoja na majukumu ya nyumbani. Hali ya ulevi ya mzee Yoremi ilichangia zaidi na msongo wa mawazo iliyozaliwa na kumwaza mkewe. Vilizidi kumdhoofisha mzee Yoremi. Hatimaye wiki kabla ya Sara kufanya mitihani wa taifa kidato cha nne, mzee Yoremi alifariki dunia. Kwa leo tunaishia hapa. Fuatilia mkasa ambao unaofuata ili ujue kilichoendelea baada ya kufariki kwa mzee Yoremi. Sara maisha yake yalikuwaje na mama yake vipi kule, aliendeleaje hospitali? Fuatilia mkasa huu, simulizi la kweli, faraja baada ya huzuni. Ni mimi mtangazaji wako Fidelis Daniel. Enjoy your time.